Ni kweli kwamba kama nchi tunapita kwenye wakati mgumu, na ugumu huu ambao tunaopitia sio ugumu ambao unaikuta Tanzania peke yake. Dunia nzima, world over, yani kote duniani watu wana ugumu wa maisha sana. Na hii inakuja kwa sababu kwa nchi yangu mimi naamini ni mambo aidha mawili au matatu ambayo yamesababisha ugumu huu tu face. La kwanza ilikuwa ni ile kutajwa kama nchi ya ulimwengu wa kati, uchumi wa kati samahani. Ile kutajwa tu peke yake kwamba ni nchi ya uchumi wa kati, middle lower economy, ina consequences zake. Naomba msikize vizuri. Unapotajwa tu kwamba wewe sasa ni uchumi wa kati, kipato chako cha mtu mmoja mmoja per capita income yako sasa imekuwa dola 1,030, sio kwenda juu, ina consequence yake kwenye maisha ya watu na uchumi wa nchi hiyo. Ni sawa na baba nyumbani akisema sasa wewe una miaka 25, sasa hutaki kuendelea kula kwa baba, hutaki kuendelea kunitegemea mimi kama baba yako, sasa na wewe inabidi ujitegemee. Kwa hiyo kiuchumi duniani ukitajwa kwamba wewe uko uchumi wa kati, niseme hivyo, automatically unaanza kupoteza baadhi ya haki ulizokuwa nazo ulipokuwa nchi ya uchumi wa chini. Ziko advantages ambazo nchi maskini, low developed countries, sawa, LDC zinaitwa low developed countries economically, huwa zinapata kwa kuwa chini. Kuna baadhi ya misaada ambayo unaipata ukiwa chini. Ukishaenda tu juu ukatajwa kwamba wewe sasa hivi ni uchumi wa kati, ile misaada inaanza kuondolewa kwa sababu wanasema sasa mtoto amekuwa. Tafsiri yake rahisi. Kwa hiyo Tanzania ilipotajwa kama miongoni mwa nchi za uchumi wa kati baada ya pato la mtu mmoja mmoja kufika kiasi dola 1,030,